Leo tulikuwa tunatembelea miradi ambayo inatokana na mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa kipindi hiki cha miezi 6 toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita, halmashauri ya jiji la Tanga ilidhamiria kutenga fedha zake zile za asilimia 60 ambazo zinakwenda kwenye miradi ya maendeleo. Kwanza waliona ni vyema waanze kwenye sekta ya afya. Binafsi mimi ni wapongeze, wameonyesha mfano mzuri wa kutenga kiasi cha fedha kwa ajili ya kwenda kwenye miradi hiyo. Na leo tulikuwa tunapitia miradi ya afya ambayo imetengewa zaidi ya bilioni 1 na milioni 300 kwenye vituo 6 ambavyo ni vituo vya afya pamoja na zahanati. Sasa kuna changamoto ambazo bado zipo kwa watumishi wetu wa umma, hawafikirii ili value for money, na mwisho wa siku miradi hii wanaipeleka taratibu sana. Sasa nilipita kuja kukagua na kuona ni namna gani tunaweza tukawasukuma na miradi hii ikakamilika kwa wakati. Manake ukitazama hapa nyuma pana moja mradi ambao toka mwezi wa 10 tunajenga na mpaka sasa tunavyoongea mwezi wa pili walitengewa fedha zaidi ya milioni 200 na kitu, lakini mpaka leo tunavyoongea bado mradi unaendelea kusuasua. Sasa naomba kutoa rai kwa watumishi. Hatutaki kutenga fedha na fedha zikawepo kwenye akaunti bila kutumika. Tunahitaji hizi fedha zitengwe ziende zikatekeleze mradi. Sasa hizi fedha zinaelekezwa kwenye kata na mwisho wa siku kata wanatakiwa kusimamia. Sasa wanajivutavuta kwenye usimamizi wa miradi. Ni waombe, Tanga sasa imedhamiria kutenga kiwango kikubwa cha fedha kwa ajili ya shughuli hizi za maendeleo. Fedha hizi zinavyotengwa ziende moja kwa moja kutekeleza miradi, na tusione ufahari wa kukaa na fedha nyingi kwenye akaunti zetu na miradi yetu kila siku iwe inazidi tu kuwa vile vile.
Hii zahanati ilikuwa inahitajika kwa muda mrefu sana, na mpaka muda huu fedha tulizoingiziwa ni milioni 225, ambapo milioni 150 itatumika kujenga zahanati kamili ambayo ina RCH na OPD pamoja na maternity na delivery, jengo la kina mama.
Hatua iliyofika hivi sasa hivi, mimi ninasema kwamba tunaiomba serikali yetu, serikali kuu na mheshimiwa mbunge wetu atuongezee nguvu ili ifikapo mwezi wa 7 wanavyosema tuwe tumeshakamilisha.